Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, nam ni katika kile kipindi chako cha Amka na Magazeti. Amka na Magazeti hii leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, wanasema Ijumaa karimu, tarehe ikiwa ni 6 mwezi ni wa 10 mwaka ni 2023. Napenda kukukaribisha kuweza kukusomea kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Mezani na anza kukufungulia kurasa kabisa na lile gazeti la kupendwa la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba hao ni wachumi wataka ruzuku ya mafuta, lengo ni kupunguza makali ya bei, wengine wasema liwe suluhisho la muda huku uwekezaji kwenye nishati ukifanyika. Waendeshaji daladala, bajaji na bodaboda walia na gharama. Okay, na hii ni wachumi wataka ruzuku ya mafuta. Taifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili hili la Mwananchi. Mwananchi kwenye habari kuu bado hapa linatujuza kwamba kwenye ripoti maalum hiyo ni changamoto za wagonjwa afya ya akili kule Mirembe. Taifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Huku nako inasema mambo 10 kiafya kwa wanawake wenye miaka 40. Okay, hiyo ni mambo 10 kiafya kwa wanawake wenye miaka 40. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 10. Hapa inasema kwamba faida 6 kupatikana ziara ya Samia kule India. Okay, hiyo ni miongoni mwa manufaa yanayotarajiwa kupatikana kwenye ziara ya Rais Samia nchini India, na kulengwa kwa taasisi ya Figo ni kukuza na kuwawezesha wafanyabiashara wa Tanzania. Okay, taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Na Nipashe Mwanga wa Jamii katika kurasa zake za mbele nalo linaanza kwa kutupasha kwamba watendaji halmashauri wabainika hujuma uboreshaji wa shule. Ni wapi imekuwaje? Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa inasemaje? Wakazi uwanja wa ndege Pemba kulipwa fidia. Hao ni wakazi katika viwanja vya ndege kule Pemba sasa kulipwa fidia. Hapa inasemaje? Zahanati zilizokamilika miaka 4 hazitumiki, mganga mkuu shida, watumishi na vifaa. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Huko nasemaje? Kelele za jenereta, vipaza sauti, joto mtihani Kariakoo. Okay, hiyo ni kelele za jenereta na vipaza sauti, joto mtihani Kariakoo. Okay, na hapa nasemaje? Ongezeko wagonjwa wa akili rashtua. Hili ni ongezeko la wagonjwa wa akili la shtua. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, linatupasha kwamba Gamondi afunguka walipo ekosea. Kunako Simba ya paa kileleni ni baada ya kuichapa Prison na Singida FG ya takata. Okay, nam Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kwenye kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba mwanamke jela miaka 3 kwa wizi wa kichanga. Okay, taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 5. Hapa nasemaje? Maaskofu kumpokea Kardinali Rugambwa leo. Okay, na bila kusahau EWURA nao kueneza vituo vya gesi ya magari. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa nasemaje? Samia kuvuta uwekezaji kule India. Hiyo ni katika kukuza ziara Jumapili, mikataba 15 kusainiwa. Hiyo ni kuanza ziara Jumapili na mikataba 15 kusainiwa, na itawezesha kuanzisha kongani ya viwanda ekari 1,000.
Okay, hiyo ni Samia kuvuta uwekezaji kule India. Na Profesa Mahalu asifu diplomasia ya uchumi, atahadharisha ushindani, ahimiza utayari wa Watanzania. Stefano pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Habari Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Gamondi awatupia lawama wachezaji wake, huku nako Simba yakaa kileleni. Okay, na Uhuru Vijijini katika kurasa zake za mbele, gazeti hili nalo linaanza kwa kutujuza kwamba fursa mpya ziara ya Rais Samia kule India. Naye Chongolo atoa maagizo kwa watumishi Mlele. Okay, huyo ni katibu mkuu wa CCM Chongolo atoa maagizo kwa watumishi Mlele. Stefano pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa nasemaje? Dr. Mpango azifunda ngozi hapa nchini. Okay, naam. Uhuru tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Robertino achonga na Simba, kunako Yanga ya kubali yaishe kimya kimya, naye Inonga kuwavaa Ali Ali. Okay, naam. Katika upande wa masumbwi, huyu ni kocha wa Mwakinyo asema tupo tayari kufuata sheria. Okay, naam, inapendeza. Jamvi la Habari ndio gazeti ambalo hapo mezani na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Mvunde ainadi Vision 2030 kwa taasisi za fedha na wadau zaelekea ziko tayari kushirikiana na serikali na wachimbaji. Dr. Mwase azitoa hofu taasisi za fedha, aeleza namna STAMICO ilivyojipanga vizuri. Okay, naam. Jamvi la Habari kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Prison ya kandwa 3-1 kule Sokoine. Okay, bila kusahau na Azam FC kwenye kigingi kingine tena. Okay. Huku nako Singida Fountain Gate FG yaichapa Mtibwa Sugar 1-0. Okay, na Wamachinga sauti ya wanyonge ndio gazeti ambalo hapo mezani na lenyewe katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba ziara Rais Samia kule India ni neema tupu. Hiyo ni katika uwekezaji sekta ya afya Tanzania, hususan masuala ya upandikizaji figo na kuwezesha uanzishaji wa kongani ya viwanda vya India na ununuzi wa zao la mbaazi. Hivyo atafutana na wafanyabiashara wapatao 80 kutoka Tanzania. Stefano pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Hapa nasemaje? Shilingi bilioni 35 kurekebisha mfumo wa sauti viwanja vya ndege Tanzania. Hao ni TCAA yajivunia miaka 20 ya mafanikio sekta ya anga. Okay, nam Mwana wa Machinga kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Singida Big Star ya ichapa Mtibwa Sugar 1-0 kule Manungu. Kunako Simba Sports Club wainyamazisha Prison kwa kipigo cha 3-1. Okay, nao Azam wamuweka Bajanja njia panda. Okay, yeah. Majira, gazeti huru la kila siku, Ijumaa karimu kabisa hii ya leo, kwenye habari kuu tukulinyimbua hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Waziri Mavunde ainadi Vision 2030 kwa taasisi za fedha. Okay, na TCAA yafanya vizuri duniani. Okay, na hapa nasemaje? TASAC yazidi kupata mafanikio makubwa. Okay, hilo ni shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC limefanikiwa kuongeza idadi ya kadhaa zilizohudumiwa kutoka kadhi ya 6,000 mwaka 2019 2020 hadi zaidi ya kadhi ya 10,000 mwaka 2021 2022. Tefano pia kiundani zaidi Utaipata katika ukurasa wa 4. Huku nako serikali yavutia zaidi wawekezaji, hiyo ni katika sekta ya nishati nchini, yaahidi kuweka mazingira mazuri zaidi ya uwekezaji, yapongeza mchango chini nchi ya Sweden. Okay, naam. Majira tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani hapa yanasema kwamba Simba Sports Club yaifanyia kitu kibaya Prison, yaipa salamu Singida FG. Okay, na wapinzani wa Simba Yanga kujulikana leo kule Kafu. Okay, na Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba hii katika bali picha wanasema draw Kafu, yoyote na aje tu, yoyote na aje tu. Okay, na huko nako mauaji ya Tupac, kwa nini imechukua miaka 27? Okay, na Liverpool nao yamponza refa EPL, bila kusahau Gamondi asema tulieni, ubingwa upo huku. Katika TPL leo Ijumaa ni Coastal Union versus Azam ambao mtanange utapigwa saa 1 usiku katika viwanja vya Mkwakwani. Huku wana Simba wanasemaje? Semeni jingine, 1-3 Simba yaiua Prison, Mbrazili awa tishio. Okay, na ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ya siku ya leo, siku ya Ijumaa karimu kabisa, ikiwa tarehe 6 mwezi ni wa 10 mwaka ni 2023. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema kuweza kusomea vile vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia sana. Asanteni sana, nawatakia Ijumaa karimu.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.